Alright. Ebana, ni siku nyingine tena, siku ambayo imejawa rehema za Mungu, imejawa furaha na ninatumai umeamka mzima kabisa wa afya njema. Lakini nikukumbushe, hii ni SPF Radio FM. Wiki iliyopita tulikuacha na swali ambalo lilikuwa linasema watu hawapendani, watu hawaaminiani, watu wanadharauliana. Na je, ni nini sababu ya yote hayo? Yaani kitu gani kinasababisha yote hayo kutokea? Tuliambia kwamba mtume maoni yenu kupitia WhatsApp, kupitia Twitter, na hapa kuna watu kadhaa wametoa maoni yao kupitia WhatsApp. Huyo anaitwa Ayubu Mgasa. Ayubu Mgasa yanatokea Kahama, yeye anasema yote yanasababishwa na chuki, ubinafsi na kujipenda. Huyu anaitwa Cecilia Kiboe kutoka Mtwara, yeye anasema huu ni ujinga uliokosa elimu. Haya, huyu hapa anaitwa Yohana Jacob. Yohana Jacob anatokea Nyashishi, yeye anasema huu ni ukosefu wa malezi bora na tamaa za kujiboresha mwenyewe. Moja kwa moja kutoka Twitter. Twitter, mtu wa kwanza anaitwa Kiboe JR kutoka Dar es Salaam. Yeye anasema yote haya yanasababishwa na kukosa utu, kujiamini kupitiliza, dharau na kukosa maarifa. Dennis Official kutoka Tabora, yeye anasema siku zote mtu anayejiheshimu na anajiamini katika jamii yake anathamini sana utu na kulinda heshima yake peke yake. Haya, mtu mwingine anaitwa Official Mpole kutoka Mwanza. Yeye anasema kwa kawaida huu ni ushamba na kamwe huwezi kumdharau mtu kwa sababu hujui kesho yako. Na watu wa namna hii hawa wana utani na Mungu, kwani Mungu atawaponda vichwa. Naam, na msikilizaji na mtazamaji wa SPF FM, leo tuishie hapo, lakini wewe ambaye huja comment unaweza kutuambia kupitia comment yako ni kitu gani ambacho kinasababisha yote hayo kutokea. Kwa nini watu wachukiane? Kwa nini watu wapigane? Kwa nini upendo wa watu upungue? Mimi naitwa Mchokozi_TZ1. Utanipata hapo Twitter, utanipata hapo pia Instagram, lakini pia kwa wale ambao mtakomenti kupitia WhatsApp namba ni 0628 188 445, 0628 188 445.